Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika uwanja wa kisiasa. Nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Sasa kimeumana haswa katika uwanja wa kisiasa. Vile mnajua, mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha ODM Gladys Wanga yuko katika serikali jumuishi kuimba two term wakishirikiana na Oburu Odinga na Junet Mohamed. Sasa kumelipuka tena. Kuna makasiriko ambayo yameweza kusababisha Gladys Wanga kuamrishwa kumuondoa Edwin Sifuna kutoka chama cha ODM, wamalizane na yeye mapema kabla ya siku 4 kukamilika kuanzia sasa. Sasa iko hivi. Wanga amekaa chini baada ya kuamrishwa kumuondoa haraka iwezekanavyo Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM amekaa chini na kuandika barua. Hii barua ni refu, siwezi kuisoma yote, ila tu nitaipitia mambo mawili matatu, yakienda sana mane. Ameandika kwa kusema maneno ambayo yanamfanya Sifuna aondoke kutoka wadhifa ambaye anashikilia ODM. Ni kipi hiki Gladys Wanga ameandika? Nitakuonyesha. Pili, nitakueleza sababu zimechangia aondolewe kabla ya siku 4 kukamilika, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Lakini kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kada, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa katika barua hii imeandikwa kwa Edwin Sifuna kupitia Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM kitaifa. Sasa ameandikia Edwin Sifuna aweze ku reply kabla ya siku 4 kukamilika, huku akisema ya kwamba you are hereby required to answer, anatakiwa kujibu to the following specific charges of gross misconduct. Sasa wanaona Edwin Sifuna amefanya makosa. Sasa wanataka hahakikishe ya kwamba ametoa majibu kabla ya siku 4 kukamilika. Jambo la kwanza ambalo Gladys Wanga ameomba Sifuna kulishughulikia, number 1, contradictions of party position, Citizen TV, The Explainer, 22nd July 2025. Yaani tofauti kinzani katika msimamo wa chama alivyozungumza wakati alikuwa katika mahojiano ya televisheni ya Citizen tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka jana 2025. Yaani Sifuna aenda akae chini aweze kujibu. Namba 2, anataka Sifuna afanye nini? Persistent public contradictions of party resolutions, yaani kukinzana hadharani mara kwa mara kuhusu maazimio ya chama cha ODM. Najua Edwin Sifuna amesema hii haiwezekani. Haiwezekani. Number 3, anataka ajibu. Number 3, further contradictory statements, Citizen TV, The Explainer, 3rd February 2026. Yaani kauli za ziada zenye mgongano alipokuwa katika mahojiano katika televisheni ya Citizen tarehe 3 mwezi wa pili. Hii barua ni refu, wacha nisome moja tu. Ya nne anasema ya kwamba Sifuna ajibu establishment of parallel and unsanctioned political initiatives. Sasa hii imewauma kwa sababu Sifuna alienda kaanzisha Linda Mwananchi na amefaulu kufanikisha kufanya mikutano Ambayo inajaza hivi. Sasa imewauma. Kwa nini anaandaa mikutano hii? Mbona akaanzisha Linda Mwananchi? Kwa nini? Na yeye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa nataka sasa tuzame kwa undani, ili tuangalie kwa undani kwa nini Sifuna anatakiwa kuondoka katika wadhifa ambao anashikilia ama kufukuzwa katika chama cha ODM. Number one, to undermine his political power. Unajua wanaamini wao kwamba Sifuna anapofanya mikutano na kujaza ni kwa sababu ya ODM. ODM ilizikwa wakati Raila alizikwa. Ni vile tu, yani ni kama shell, ni ganda tu. Sifuna akafanya mkutano Kajiado kule Kitengela, watu wakajaa. Akaenda Amalemba Kakamega, watu wakajaa. Akaenda Narok, watu wakajaa. Akaenda Tononoka Mombasa, watu wakajaa. Sasa tunaelekea Nakuru. Sasa hii imewauma, wanataka kumkata miguu, wamuondoe hata ODM ili asije akajaza, bila kujua kwamba Sifuna yeye akona wafuasi wake. Raila's spirits politically ziko kwa Edwin Sifuna. Ndio maana sasa wanataka kumuondoa kabla aenee, akite mizizi zaidi. Lakini hata wakimuondoa, hata katika Biblia wakati tunasoma, Daud aliangusha Goliath na jiwe moja, na alikuwa na mawe tano. Alienda mtoni akaweka hapo akatoa, lakini alitumia jiwe moja na aliangusha Goliath, kamkata kichwa akitumia upanga aliokuwa nao. Sasa mkitaka Edwin Sifuna kumkata miguu kwa kumuondoa ODM, mtaona. Namba 2, kwa nini anatakiwa aondoke? Currently, Edwin Sifuna is a threat to the so-called broad-based government through Linda Mwananchi. Yaani tisho kubwa sasa hivi, hata wameshangaa tufanye nini? Sifuna ni tisho kubwa la kisiasa hasa katika serikali jumuishi. Na imeonekana hao wengine wanamdanganya. Akina Oburu Odinga, akina Junet Mohamed, akina Gladys Wanga, wanaimba tu tamu, lakini wakifanya mikutano hawajazi. Sasa ndio maana wanamlenga sana kwa sababu amekuwa tisho kubwa. Hata wakati ODM ilipokuwa na what we call SDC, Special Delegates Convention, kule Jamhuri Grounds, kiti ya Edwin Sifuna iliwekwa pale. Ikumbukwe Edwin Sifuna alikuwa ufungamano na People's NDC, hakuenda pale. Kumaanisha they were desperate, wakaweka kiti chake pale, kikawa reserved, ili Edwin Sifuna akikuja akae. Si umeona vile hali ilivyo? Nani amedestroy chama cha ODM kulingana na mwakilishi wa wodi ya Kileleshwa Alai alisema ya kwamba Edwin Sifuna hajafanya makosa, hajaharibu chama cha ODM. Yule ambaye ameharibu chama cha ODM ni viongozi akina Oburu Odinga na Gladys Wanga. Si alisema wakati alikuwa anahojiwa katika redio ambayo inaitwa Radio Generation. Nilifanya hiyo uchanganuzi, but I don't want to repeat myself. Siendi upande huo mwingine. Kwa hivyo ni tisho kubwa. Sifuna ni tisho, ndio maana anapangiwa kung'olewa kabla ya siku 4 kukamilika. Ya mwisho, point ya mwisho, kwa nini Sifuna anatakiwa kuondoka? It is alleged that Edwin Sifuna is planning to have official ODM Party NDC. Yaani inasemekana ya kwamba kuna madai hapa na pale kwamba Edwin Sifuna anapanga, ameweka mikakati ya kuwa na NDC. Sasa ile official NDC ya National Delegates Convention, ile ambayo inajumulisha, inawaleta pamoja wajumbe wa kitaifa wa chama cha ODM ili wazungumze. Sio hii ingine ya SDC ambayo ilifanyika. Yule ambaye kikatiba, katika katiba ya sheria ama sheria za chama zinazungumzia kiongozi halisi ambaye anastahili kuitisha kikao chochote kile ni katibu mkuu. Sasa imesemekana ya kwamba kuna mipango hapa, Sifuna anataka kuitisha sasa kikao maalum cha wajumbe wa kitaifa chama cha ODM. Sasa wanataka kumuondoa kabla afanikiwe kufanya mkutano huo, kwa sababu anaruhusiwa kuufanya kikatiba.
Sasa wanataka wamung'oe. Nauliza swali, hata wakimung'oa Edwin Sifuna, siasa zake zinaweza kudidimia kulingana na wewe? Sifuna aking'olewa ODM na wadhifa ambaye anashikilia, siasa zake zitadidimia? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscribe. Asante, na huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii link kuelekea grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na Mungu akubariki kwa kutii ombi letu, barikiwa tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.